Adamu kutoa tabasamu lake. Wewe ni tabasamu la mume wako. Wewe ni tabasamu la mume wako. Sikiliza nikwambie Dorisi, ndoa yako haijawahi kuwepo. Ndoa yako ni special. Na Mungu ameichora kwenye kitanga cha mikono yake. Wewe na mume wako. Usiingie na ndoa za watu. Usibebe mizigo ya watu. Wa mama tumeingia na ndoa za watu. Umeingia na ndoa ya bibi yako, umeingia na ndoa ya shangazi yako aliyekulea, umeingia na ndoa ya shemeji yako ulivyoyaona, umeingia nayo. Dorisi, usibebe mizigo ya watu. Ndoa yako ni safi na takatifu. Ndoa yako ni ya kwanza na ya mwisho, haijawahi kuwepo. Uliwahi kufunga ndoa? Nani amekwambia ndoa ngumu? Nani amekwambia ndoa ndoano? Uliwahi kuishi? Anayekwambia ndoa ndoano mwambie ya kwako ni ndoano, ya kwangu ni takatifu na ni paradiso na ni tamu. Amina. Yes, mimi kuna mama aliniambia unaenda kuolewa na Wangoni, alafu ananiambia wiki moja kabla ya kufunga ndoa. Huyu si alikuwa mnafiki? Unaenda kuolewa na Wangoni, utawaweza Wangoni? Wangoni ni malaya, ni walevi. Nikamwambia sikiliza, Mungu aliyemleta kwangu aliniamini. Mimi ni komando wa Mungu. Mimi ni lungu na silaha ya vita ya Mungu. Sikiliza nikwambie, hakuna sehemu Mungu ambako amemtumia mwanamume kupigana vita ngumu. Wapi? Mnamfahamu Judith? Alishinda kushinda. Esther tunamfahamu. Alishinda vita ambayo wanaume wameshindwa. Mungu anamtumia mwanamke kwenye mambo magumu. Wewe, nafasi nyingine ya mwanamke ni jicho na sikio la Mungu. Mungu hafanyi kitu bila kusema, na hasemi na mtu mwingine yoyote, anasema na mwanamke. Kama huamini, Yesu alipofufuka, wa kwanza kumuona Yesu amefufuka alikuwa ni wakina nani? Kwa nini asingekuwa Petro ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu? Alipofufuka aliyowatokea wa kwanza alikuwa ni wakina nani? Si wakina mama. Si wakina mama. Wewe ni jicho na sikio la Mungu. Mwanamke uliyeko hapa, ndoa yako ikienda umetaka, nisamehe kwa kusema hilo. Sema amina hata kama linauma. Nafasi yangu nikasema, oho, Mungu aliniletea huyu mwanamume nimsaidie kwenye haya madhaifu yake. Aliniletea huyu mwanamume nimsaidie Mungu aende mbinguni, na ataenda mbinguni kwa jina la Yesu. Mimi na yeye tutaenda mbinguni kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie Dorisi, akiingia mtu wa mama, mama upo hapa? Kuna akina mama huwa wananishangaza. Hivi niulize, panya akiingia ndani unahama nyumba? Unahama nyumba? Unahama nyumba? Panya aliwahi kuingia ndani kwangu. Sema panya. Aliingia ndani kwangu mimi. Eti nikaanza kulia machozi kwa ajili ya panya. Hivi panya kweli? Nilipokuja kugundua kumbe nikapanya nikakitu kadogo hakana nafasi. Mimi ninayo mamlaka kwa sababu nimekabidhiwa mbele ya madhabahu na Mungu aliagiza, na neno la Mungu likasindikiza kila aliloliunganisha Mungu mwanadamu asilitenganishe. Nikasema we panya hujawa kifo. Panya hujawa kifo, ndoa yangu utaachia. Mama uliyeko hapa, usikimbie ndoa yako kwa sababu ya panya. Tafuta sumu, panya afe, aende, aache ndoa yako salama. Amina. Dorisi, usikimbie ndoa yako kwa sababu ya panya. Amina. Wakina mama, mmenielewa? Mmenielewa? Yaliyofichwa sirini yatawekwa hadharani. Ni wakati umefika tuambizane ukweli. Dorisi, Mungu anakutegemea. Ukisimama na Mungu, Mungu lazima atasema. Shida yetu wakina mama, tumejaza mambo mengi. Mungu anatuambia kwenye neno, kwenye kitabu cha Petro, anasema utu wa ndani, utulivu wa ndani wenye thamani kubwa. Huo akina mama umepungua. Na Mungu amesema mwanamke ni Wapi ulisikia mwanamume ni mlinzi? Ndio maana amesema wewe ni mlinzi. Doris, usiache lindo wazi mpenzi. Ukiacha lindo wazi, panya wataingia. Kumtoa panya kuna gharama. Ingawa ni kadudu kadogo, lakini kuna linda lindo lako mara zote, usiache wazi.